Sauti yako, fungua kinywa chako, muite Mungu kwa lugha yako ambayo unaelewa mwenyewe. Mungu atakuongoza asubuhi hii. Oh yes, Lord, we praise you, Lord. We say thank you because of love that you giving unto us, Lord. We say thank you because of guiding us through the week. Na asubuhi hii Mungu ambayo umetuongoza, umetulinda Bwana. We praise you, we honor your name, O God. Tunaheshimu jina lako asubuhi ya leo Bwana, maana unaweza yote Mungu. Oh yes, wewe ni Bwana. Watumishi wako hawa wameja hapa kwako Mungu, wanakuja ili kukusifu, wanahitaji katika mioyo yao Bwana. Mungu, naomba ukutane na hitaji ya kila mmoja hao Mungu, ombi ambaye ameweza kuliwasilisha kwako Bwana, kutana na hitaji hilo, every need that is in need, oh God. Tunakuita Bwana ya kwamba uweze ukakutana nalo Bwana. Wanapokuita Mungu asubuhi hii, najua utaweza kuwatimizia ahadi zao ya mioyo yao Bwana. Mungu, najua tuko na mizigo ya kubebana Bwana. Oh yes Lord, tunaomba uweze ukatusamehe Mungu. Tunaomba uweze ukacast all the burden, oh God, in our hearts. We want to cast it unto you, Lord, kwamba Mungu utabaki kuwa mwaminifu kwetu Bwana. Zidi kutuongoza kila wakati kama kanisa, zidi kutuinua Mungu. Tuseme yeye ni Mungu tu. Asante tu Mungu, maana unatuongoza Bwana. Oh yes, Lord.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Nasema vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Asante Jehova Mungu Mwenyezi, ambaye kweli umetukuka Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu mwingine Bwana ambaye ameshinda vyote Bwana, kwa maana umeshinda vita vyote, na maana Bwana unatuita zaidi ya washindi Bwana, maana sisi ni wana wako. Tunakushukuru Bwana, tukikuja mbele zako Mwenyezi Mungu, tukiomba hata Bwana msamaha kwanza ya dhambi Bwana na makosa ambayo tumefanya kutojua na pasi na kujua Bwana, na hata tukijua utusamehe Bwana, because Father umesema kweli Mwenyezi Mungu tu dhaifu, lakini Bwana wewe unatupa nguvu. Na Bwana tunaomba msamaha asubuhi ya leo, utusafishe Mwenyezi Mungu, utusamehe Bwana mahali tumenena yale ambayo haifai mbele zako Mwenyezi Mungu, mahali ambapo Bwana tumetafakari yale yako katika mapenzi yako Bwana, utusamehe katika jina la Yesu Bwana. Neno lako linasema kwamba tukikuomba msamaha wewe Bwana, tukikiri dhambi zetu, umwaminifu hata kutusamehe Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, hata tukileta mahitaji yetu mbele zako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu, umetupa nafasi nyingine Bwana ya kukua katika nyumba yako Bwana. Si eti kwamba Bwana tunastahili zaidi, lakini Bwana kwa sababu umetuonekania na ukatuhurumia Mwenyezi Mungu kukuwa vyombo vya kukutumikia ndani ya nyumba yako Bwana. Tazama asubuhi ya leo tuko na mwingi wa shukurani Bwana, yale umetufanyia wiki mzima Jehova, hadi wakati kama huu Bwana, kutupa Kutulinda Bwana tukitoka kwenda kazi, shughuli zetu za kila siku na kurudi. Mwenyezi Mungu, ni wewe Bwana umetuwezesha na si nguvu zetu Bwana, na tunakushukuru Bwana kwa wale ambao Bwana kazi zao wamezifanya, biashara zao Mwenyezi Mungu, you have been the protector, Jehovah God, of everything that we do, and we thank you, King of all the glory. And even right now, Jehovah, I call on you, Father, that even if in any area, Jehovah, yeyote ambaye hajihisi vema kwenye mwili wake, Jehovah, Lord, I speak your healing in the name of Jesus. Oh Father, you've said that, oh God, because of the stripes that were made on you, we have been healed in the name of Jesus. And this morning, Father, we declare your healing in every part of our bodies, Father. And we declare healing, oh God, that comes from you, Jesus. Because, oh Father, you have said that when we call on you, Jehovah, you will do it for the glory and honor of your name in the name of Jesus. Lord, you are our God, and there is no other Father that we call unto. In the troubles of our lives, we call unto you. In the areas where we cannot, Jehovah, you are strong, you are able. You say that when we call on you, you will answer us, Jehovah, beyond what we ask, beyond what we can imagine. This morning, Father, I thank you because of this church, Jehovah. And I thank you, Lord, because of each and every one. The church, oh God, is not the building, but it is us, Jehovah. Hekalu sio Bwana jengo hili, lakini ni sisi Bwana ambao umetuleta hapa. Mwenyezi Mungu, ili utushughulikie Bwana, ukatengeneze nafsi zetu Bwana, ili ziweze Bwana kukutumikia. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Na Bwana ninakushukuru maana katika ibada hii Bwana utaenda kufanya mapenzi yako Mwenyezi Mungu, utaenda kukutana na haja za moyo yetu Bwana, utaenda Bwana kugusa nafsi ya kila moja, na ili Bwana tuweze kubarikiwa kutoka kwako Yesu. Tunakushukuru kwa makuu ambayo umetendea kanisa hii hadi umbali huu Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Wiki hii Bwana tumeona kwaya yetu ikiata Bwana zidi kufanikiwa kulingana na mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Na Bwana wewe unajua ahadi na unajua mipangilio ulio nayo Bwana kwa ajili ya kwaya hii. Bwana ni asanti kwa maana Mwenyezi Mungu ambaye yale tumeweza Bwana si kwa nguvu zetu bali ni kwa utukufu wa jina lako. My Father and my God, it is my prayer that Lord we will grow, Jehovah, not only in singing, but only, Jehovah Lord, in touching the lives of people in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for each and everyone who is here. My Father, Lord, I pray for everyone, oh God, who has a need. Oh Lord, those who has the various needs in their hearts, Jehovah, there are things that, Lord, we ask for. Kuna yale tunayatarajia na hatuoni njia mbele zako. Kuna yale ambayo Bwana tunatarajia hata kuyafanya na hatuna fedha Bwana ya kuyafanikisha. Lakini Mwenyezi Mungu umesema wewe ni Mungu ambaye unamiliki Bwana hata Bwana yote yaliyo chini ya jua na hata mbinguni. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu utupe breakthrough in the coming week, and even Lord in everything that we look up to. Give us breakthrough in the name of Jesus. Lord, even as we look up to you, come and meet with our needs in the name of Jesus. We thank you, my Father, because of our families, those who our families who are far away even from us, oh God, and even those whom we are together. And Lord, we pray that God, you are saved. Lord, that you protect them in the mighty name of Jesus. May our families be safe. May our parents be safe. Oh, my Father, to the glory and honor of your name, so that, oh my Father, even as we are away from home, Lord, when we meet with them, Jehovah, when we will glorify your name. We thank you, my Father. We thank you even for the leadership of the church. We thank you for our spiritual leader, Reverend Wambua. Even Lord, as he continues, Jehovah God, to look up to you, O God, for the desires of his heart, Jehovah, of leading your people, O God, up to you. My Father, would you meet with his desires, O God, according to your purpose, O my Father. And it is not to the glory of man, but Lord, to the glory of your name, Jehovah. We pray that, Lord, every plan ambayo kanisa hili liko nalo, Jehova, tunanenea baraka Bwana, kila mipangilio Bwana ambayo imewekwa Bwana, na uweze kuyafanikisha Mwenyezi Mungu, maana wewe unafanikisha mambo yote katika jina la Yesu. Asante asubuhi ya leo Bwana, maana tumekuita Mwenyezi Mungu ili Bwana tukuone Ukitutendea maajabu katika ibada hii. We thank you and we honor you even for our country, Jehovah, as we continue, Lord, to ask for blessings, Jehovah, even from you, O God, upon the leadership of this country, Jehovah. Tunanena Bwana busara na hekima kutoka kwako kwa viongozi wetu, Jehovah. Utusaidie kila na wakati Bwana kuwaombea hata zaidi Bwana na kuwaombea na kuwaweka mbele zako Mwenyezi Mungu ili uweze kufanikisha, utujalie amani Bwana. And we thank you for you have blessed this country in the even recent past, Jehovah. Tumeona mvua Bwana ukinyeshea kwenye nchi yetu, and Lord, we know that, Lord, we will have food, we will have economic stability and growth, my Father. We thank you because you are good and you are God. When we call on you, Jehovah, you say that we will see you, we will see your glory. And Moses, Jehovah Lord, told you, I want to see your glory. And indeed, Jehovah God, you walked with him in the name of Jesus. Go ahead of us in everything, Lord, kwa sababu hatuwezi bila wewe. We thank you this morning. We thank you even because of the kanisa hili Bwana, inaombea wazee wa mama Bwana na kila idara Jehova ya department ama CED zote Bwana, uendelee kutubariki na utubariki kazi yako Mwenyezi Mungu ikiendelea katika department zote za kanisa hii Bwana. Ninanenea pia vijana Mwenyezi Mungu Bwana, wape nguvu katika safari yao Mwenyezi Mungu, na uzidi Bwana kukua nguvu yetu, maana Bwana Daniel alitembea na wewe, Meshach, Shadrach na Abednego alitembea nawe Bwana, na Mwenyezi Mungu kiukweli ukawa mtu wa nne kwenye moto Mwenyezi Mungu. And Lord, let us see you being the fourth man in the fire in everything in our life, Jehovah. Wacha tuone Bwana ukitutendea katika jina la Yesu, ili Bwana utukufu wa jina lako uonekane ndani ya maisha yetu. We honor you and we thank you, my Father. And even at this moment, oh God, I thank you. The preacher of today, ninaleta mbele zako Mwenyezi Mungu yule ambaye atakayetuletea neno Bwana. Wacha tukabarikiwe na neno lako Bwana. Wacha Bwana tukutegemee Bwana, na tusitegemee tu yale yanayonena Bwana. But Lord, let us look on you, Jehovah, to listen from you, to hear from your heart, oh God, what you are able, oh God, to do today. We thank you, Father, and we worship you. We honor your name, my Father. Even Lord, because we know umetujibu katika jina la Yesu, because you are the one who is the way maker. You are the one, Jehovah, who is the way to life, the truth, O God. And we thank you this moment. We pray, Lord, that every need, Jehovah, we honor you, we thank you, kwa sababu umesema kwamba kwa kila jambo tusiwe na shaka, ila kwa shukurani Mwenyezi Mungu tuweze kushukuru, kwa maana umetufanyia in the mighty name of Jesus. We thank you and we honor you. Na sala ya Bwana.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatendeke juu ya nchi kama inavyotendeka kule juu mbinguni. Tupe leo mkate wa kutosha, tusamehe makosa yetu, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako,